Nitakuwa nafundisha nguvu ya akiba. Naomba nizungumzie neno, kwa nini nimeweka neno nguvu kwenye akiba? Kwa nini nimeweka neno nguvu kwenye akiba? Ni kwamba neno nguvu hapa linawakilisha uwezo wa kusaidia, uwezo wa kuokoa, uwezo wa kukidhi haja. Ndio maana nimeweka neno nguvu. Kulikuwa na, ningeweza tu nikasema akiba tukajifunza. Lakini kwa nini nimeweka nguvu ya akiba? Ile neno nguvu ni uwezo, uwezo wa kusaidia, uwezo wa kuwezesha, uwezo wa kukidhi haja na mengine niliyotamka mwanzo. Kwa kwenye akiba kuna uwezo kama huo. Kwa akiba ni kama nguvu iliyohifadhiwa. Akiba ni kama nguvu iliyohifadhiwa kwa matumizi ya baadaye. Kwa wale watu ambao wanatumia sola kwenye mambo ya umeme, wanafahamu kabisa kwamba sola inatunza energy na inatunza power kwa kuinyonya ile power au energy kwenye jua au kutoka kwa jua na kisha kutumika kwa matumizi ya baadaye. Unapokuwa na sola umeweka juu ya nyumba, alafu ukaitumia usiku, usiku panakuwa mnajua nini kinafanyika. Maana yake wakati wa mchana kuna muundo ulioweka kwenye sola uliofyonza mionzi ya kutengeneza power na ikatumika baadaye. Kwenye maisha ya kila siku ya sasa hivi unaweza kuelewa kitu kinaitwa hicho power bank. Power bank kwenye simu zetu hizi, ambapo unaweza kuwa na power bank imehifadhi power, imehifadhi umeme ukautumia baadaye. So unaposema nguvu ya akiba, maana yake ni akiba, I mean ni nguvu iliyohifadhiwa ambayo inatufaa kwa baadaye. Lakini nianze kusema neno hili ambalo linasumbua watu wengi na linawasumbua kweli kweli, kiasi ambacho wanaweza wakatumia maandiko haya kujikosesha akiba kwa kudhani maandiko yanazuia akiba. Kuna baadhi ya watu wanaodhani Yesu alikataza akiba. Kwa siku moja Yesu akawa anazungumza katika Mathayo sura 6. Yesu akawa anazungumza katika Mathayo sura 6 19 mpaka 20. Yesu mojawapo ya hotuba zake alisema maneno haya: msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba. Labda kuna jambo moja nimeliruka la muhimu sana, afu tutarudi kwenye andiko hilo. Tunaposema akiba, akiba kwenye Biblia inatumia maneno mbalimbali ambayo utakuwa ukiona tukiyatumia yanarifaa akiba. Neno akiba kwenye Biblia inatumia neno kama ghala, yani storehouse. Ghala, sema ghala. So akiba kwenye Biblia inatumia maneno kama ghala, hazina, mfuko au mshipi wa fedha, mfuko au mshipi wa fedha, mkoba au urithi. Kuna baadhi ya maandiko yanapotumia neno urithi yanamaanisha akiba. Kwa mfano tukisema, maandiko yanaposema mtu umwekea mtoto wake urithi, maana yake ni akiba. Kwa hiyo maneno ni hayo. Sasa Yesu siku moja katika mojawapo ya hotuba zake alizungumza neno ambalo watu baadhi wanalitumia hilo neno kusema Yesu alikataza akiba. Baadhi ya watu pia wanaweza kutumia andiko hilo hilo kutokuweka akiba yoyote. Naomba niweke tena. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wezi huvunja na kuiba. 20. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusipoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wezi hawavunji wala waibi. Ndugu zangu, mshukuruni Mungu mmeokoka at least kwenye zana za uelevu. Yaani mshukuru Mungu angalau mmeokoka kwenye zana hizi za utandawazi na uelevu wa mambo mengi na masomo na elimu na shule nyingi nyingi. Wokovu wa watu wa zamani sana walikuwa wakiokoka wanagawa kila kitu. Si mbaya kama Mungu amekuagiza. Na wao walikuwa na maneno mengi wanayatumia. Moja wapo ya maneno ni hili: usiweke hazina duniani. Na wanakazana, wanakuonyesha. Mfano hata wewe nikikuonyesha hapo utaniambiaje? Wewe mwenyewe nikikuonyesha hapo ningekwambia. Maandiko yanasema usiweke Akiba duniani. Utaniambia kwa nini una account bank? Leo tu hapa, wewe mwenyewe hapo ulipo, kabla sitakupa ufafanuzi, nikikuuliza kwa nini una account bank, kwa nini una kibubu, utanijibuje kwa mjibu wa ile andiko? Maana andiko hili linasema msijiwekee hazina duniani, ambapo duniani kuna nondo na kutu, vitu vinaliwa na kutu, alafu visipoliwa na kutu. Neno kuliwa nondo na kutu inawakilisha uharibifu, lakini pia anasema visipoharibika wapo wanaanza kuja wezi na wakaiba. Tena mtu huyu mwenye Biblia akakwambia, ndo maana uliibiwa, unaona, ndo maana kibanda chako kiliibiwa. Biblia inasema usiweke hazina yako duniani. Wewe utamjibuje mtu? Leo nataka niwape majibu, si andiko hili na majibu ya andiko mengine yanayotaka kufanana hayo. Katika Israeli tofauti, shida inakuja kwenye tafsiri ya original language za kule kunapoleta kwa Kiswahili au kwa lugha zingine. Tatizo linaanzia hapo. Kuna aina ya makatazo, kuna aina ya makatazo, na makatazo hayafanani katazo moja na jingine. Wangapi wananisikiliza hapa? Hapa wengi hapa, ile andiko najua muelewi. Yapo makatazo kwenye Biblia ambayo staili ya makatazo haifanani. Yapo makatazo ambayo yalikuwa ni makatazo ya unajisi. Ukikatazwa hicho kitu, unakatazwa. Language ya kukataza kitu cha unajisi ni tofauti na nyingine. Kuna makatazo mengine yalikuwa ni makatazo ya laana, kwamba kitu nachokatazwa kwenye laana makatazo yake ni tofauti na unajisi. Ingekuwa hili somo na fundisha lenyewe ningekuonyesha mambo mengi. Kwa hiyo kulikuwa na makatazo yanayokukataza, lakini yanaonyesha kwamba hiki kitu nakatazwa kwa sababu ya kitakutia unajisi. Na kuna makatazo yalikuwa nakatazwa kwamba hiki kitu kinakutia nini? Laana. Na kuna makatazo yalikuwa nakatazwa kwamba hiki kitu kinakupa kifo au uharibifu, kinakupa kifo. Sasa wao kwa language zao, aina ya sentence wanajua hii sentence inalenga makatazo ya unajisi, sentence hii inalenga makatazo ya uharibifu na kifo, sentence hii inalenga makatazo ya nini? Ya laana. Hii ni ya unajisi, hii ni ya kifo. Lakini kulikuwa na makatazo aina nyingine yanaitwa ni makatazo ya kulinganisha value. Na hii ina shida mpaka sana kwenye andiko moja, inabidi tuligusie. Makatazo aina nyingine ni makatazo ambayo yanaonyesha nini? Ulinganifu wa thamani, value. Makatazo haya yalikuwa yanakuonyesha kilicho bora kati ya mawili, lakini hakikatazi hilo la kwanza. Kwa mfano, nikupe mfano kabla sema Biblia. Nikikwambia usile mlenda ila ule nyama, sijakwambia forever usile mlenda, ila kwa wakati huo ulikuwa unahitaji nini? Nyama. Ni makatazo yanayoonyesha ulinganifu wa thamani, kwamba kwa kipindi hiki au kwa namna hii unahitaji thamani hii. Ngoja niwape mfano kabla sijarudi kwenye somo la leo. Ndio maana ukienda kwenye kitabu cha Petro kuna debate kubwa sana, mpaka wengine wameanzisha madhehebu kwa ajili ya hiyo debate, ambapo anasema kujipamba kwenu kusio kwa kusuka nywele, na kujipamba kwenu kusio kwa kuvaa mavazi, wala kwa kutilia dhahabu, bali kuwe kwa utu wa ndani. Haya ni makatazo ya ulinganifu, kwamba kuna option A na B, lakini mimi nakushauri hii hapa. Haimaanishi ukichukua A is a sin. No. Na kama watu wanaochukulia andiko hili wako sahihi, makatazo ya kwenye andiko hili yako hivi, yanasema kujipamba kwenu kusio kwa kusuka nywele. Wanaacha kusuka nywele kwa sababu wanatia andiko. Biblia inasema msitilie dhahabu, hawavai heleni wala nini, wako sawa. Lakini wanasahau andiko lile linasema msivalie mavazi. Sasa unajiuliza andiko lile lile, hebu angalia, kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nini? Nywele. Wakaacha kusuka nywele. Kujitia dhahabu, wakaacha kutia dhahabu, hawavai heleni wala mikufu. Lakini wakasahau na kuvalia mavazi, lakini mavazi wanavaa. So unagundua alichokuwa anazungumza hapa ni thamani, kwamba haya ni mapambo ya nje. Akawa anawaambia wafanye mapambo ya ndani. Hebu angalia mbele pale. Bali kujipamba kwenu kuwe ni wa utu wa moyoni usioonekana Katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Wayahudi walikuwa wakifanya makatazo, statement zao ambazo haziwezi kuingia kwenye mfumo wa language zetu. Wao walikuwa wanajua haya makatazo ni yale ya unajisi, haya ni makatazo ya kitu kingine, ya laana, haya ni makatazo ya uharibifu. Au kulikuwa na kitu kingine kinaitwa makatazo ya ulinganifu wa thamani. So Yesu Kristo alipoambia msijiwekee hazina duniani, alikuwa asemi tusiwe na akiba duniani, lakini alikuwa anajaribu kulinganisha akiba ya dunia na mbingu. Ai, naongea na watu hapa. Kwa alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba kilicho bora kati ya hazina hizi. Kwa hiyo neno msi kwa Kiswahili inaonyesha it is, si tuonyesheje? It is forbidden. Kwa Kiswahili, kwa Kiingereza imekatazwa. Kwa Kiswahili kizuri maana yake ni marufuku. Sio marufuku kule. Kule ukatazo ya staili hii ni ya kuonyesha thamani kati ya viwili. Kwa hiyo kwa jaribu kuambia kuna hazina duniani, na akawaambia shida ya hazina duniani, nondo wanaweza kuharibu na kutu wakaharibu na wezi wakaiba, lakini ya mbinguni hakuna kuiba. Hakusema msiweke hazina moja kwa moja, alikuwa anaonyesha ulinganifu wa thamani. Apostle, una maana gani? Nitakuonyesha andiko lingine ambao Yesu huyo huyo alisema weka akiba. Now, so turudi kwenye somo letu. So tunagundua kabla hujaendelea, maana yake nisipofafanua hili naweza kufundisha sema na mtu kanuna, lakini Biblia inasema usiweke hazina. Now, turudi kwenye somo letu. Hallelujah. Sikusikii sauti yako, hallelujah. Now, siku moja Yesu akawakataza wanafunzi tena kwa mara ya pili wasiweke hazina. Luka sura ile ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Luka sura ya 10, Yesu anawakataza wanafunzi tena wasitembee na hazina, wasitembee na akiba. Angalia. Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda katika kila mji na katika kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe. Akawaambia, mavuno ni mengi lakini wafanyakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika mavuno yake. Nendeni angalieni, na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Msichukue mfuko. Kumbuka nilikotoka kule. Mfuko unawakilisha nini? Akiba. Yesu huyo anawakataza. Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu wala msimamkie mtu njiani. Sasa mtu atakwambia imeandikwa tusiamkiane. Haya ni makatazo ambayo yanafanyika. Aina hii ya makatazo mengine ni yanakataza kwa kitambo, kwa lengo fulani. Kuna kitu Yesu alikuwa analenga hapa. Hii ni aina nyingine ya makatazo ambayo Yesu anakataza kitu akiwa analenga kitu fulani. Either anataka angalie uwezo wako, either anataka angalie creativity yako, either anataka angalie utii. Lakini usigeneralize andiko unatoka hapa imeandikwa usitembee na viatu. Unaanzisha dini, no viatu, anointing power, deliverance. So unaweza kuichukua kama doctrine. Unaweza kuchukua kama doctrine ukaanzisha kanisa ukasema this is my doctrine, msiamkie mtu njiani. Unaweza kuchukua kama doctrine msivae viatu. Ni haya yanaitwa makatazo yenye malengo ya jambo la muda ambalo baadaye unaendelea na maisha kama kawaida. So miongoni mwa makatazo aliwaambia msichukue nini? Akiba. Msichukue mfuko wala msichukue nini? Mkoba. Twende Marko. Angalia Marko, andiko hilo hilo. Marko 6:8. Akawakataza wasichukue kitu njiani isipokuwa fimbo tu, wala mkate wala mkoba wala pesa za kibindoni. Nani aliwakataza? Aliwakataza wasichukue nini? Cha kwanza? Wasichukue kitu chochote njiani. Maana yake ikitokea njiani ukakutana na zali, usichukue kitu chochote njiani. Cha kwanza, usichukue kitu chochote njiani. Cha pili, wasichukue mkate ambaye ni maana yake hakuna kula kwa lugha nyingine. Cha tatu, usichukue mkoba. Cha nne, wala pesa kibindoni. Maana yake nini? Msifiche pesa au msiweke akiba. Yesu aliwakataza. Je, ni katazo la milele? Na baadaye Yesu akawaambia, ona sasa, baada ya kuwa amewakataza, baadaye muda ukapita. Luka 22. Wakati wanakataza mwanzo ilikuwa ni Luka sura ya 10. Na sasa hivi ni Luka sura ya 22. Baada ya muda mrefu kupita, Luka 22:35 mpaka 36. Angalia, akawauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko wala mkoba wala viatu, mlipungukiwa na kitu? Wakasema la, hatujapungukiwa. Maana yake niliwatuma bila akiba, mlienda bila akiba, mlienda bila chochote, mlipungukiwa kitu? Wakasemaje? Rabi, Hatujapungukiwa kitu. Akawaambia lakini sasa, noti wakati ule masuba atosika pradia. Lakini sasa mwenye mfuko na uchukue, na mwenye na mkoba vivyo hivyo, naye asiye na upanga na auze joo lake akanunue. Okay, twende kwenye akiba. Chana mambo ya upanga sio tunayoangalia leo. Mkoba unawakilisha nini? Akiba, account. Kwa anasema kipindi kile niliwatuma just to show you kwamba kuna wakati naweza kukupa neema bila chochote. But sasa hivi majira yamebadilika, kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati utaishi kwa neema, lakini kuna wakati unaishi kuishi kwa akiba. Nakwambia wewe, hawataki upande huu, najaribu hapa. Kuna jaribu, kuna wakati maisha yataenda. Kuna wakati ili utapatikana. Ukizunguka favor hivi, wakati mwingine haitakuwa hivyo, utahitaji uende kwenye mkoba. Usikalili maisha kwamba kila siku nitapewa, kila siku nitafanyiwa hivi. Wakati mwingine iangalie akiba yako. Pande huo amelala tena, nijaribu kule. Baada ya semina hii, Mungu atakupa uwezo wa kuwa na akiba. Nyakati tulizo nazo, hasa nyakati za sasa, lazima uwe na akiba. Lazima uwe na akiba. Lazima uwe na akiba. Lazima uwe na mkoba. Lazima uwe na mshipi. Lazima uwe na mshipi wa fedha. Lazima uwe na akiba. Ni nyakati ambazo lazima uwe na nini? Na akiba. Rudisha andiko. Yesu akauliza nilipowatuma. Akauliza, je, hapo nilipowatuma hamna mfuko? Hamna mfuko maana yake nini? Wala mkoba. Nilipowatuma nikawaambia msiende CRDB. Na nikawatuma nikasema msiende NMB. Mlikosa kitu? Wakasema hapana. Nenda mstari unaofuata sasa uone. Akamwambiaje? Akawaambia lakini sasa kuna kipindi uliishi maisha una akiba, una yoyote, maisha yanaenda. The time has come. Hii sio message na kuhubiri, it is a seasonal message. I'm prophesying to you kwamba maisha yanayokuja nao. So it's not a teaching kwamba nakufundisha. No, I'm prophesying kwamba kuna wakati tunaoendea duniani nao. Weka akiba, acha ujinga. So Yesu aliwaambia mlitembelea neema yangu. Yes. Hamkukosa kitu. Yes. Aliwaambia hadi chakula sibebe ili watakapoenda kule jinsi ambavyo Mungu atawasaidia, na aliwakataza hapa njiani. Akasema kutoka hapa mpaka njiani sitaki mchukue chakula, sitaki mbebe chochote. Mkifika kule, hakuwaambia kitakachotokea, ila waliona wenyewe. Akauliza baadaye, mlipungukiwa? Maana yake walitunzwa. Hutatunzwa kila siku. Dada, hutatunzwa kila siku. Kaka, hutatunzwa kila siku. Mario, hutatunzwa kila siku. So Yesu anawaambia nao aliye na mkoba fanyeje? Aliye na mkoba sasa. Kwa kuna kipindi ambacho ni kazi hapa, watu wanaishi kwa neema afa anajisahau. Hutanunuliwa gari kila leo. Hutapewa pesa ya kutumia kila leo. I'm telling you, either iwe mtu huyo mtu mtakosana au atakufa au something will happen. There is a time you need to stand alone, and this is my prophecy to you. Endelea kuishi maisha kijinga uone. Unapewa pesa na wazazi, alafu unajisahau. Si walaani wazazi wako, lakini there is a day hawatakuwepo. Si mlaani mumeo, lakini kuna siku mumeo hatakuwepo. Wala si mlaani mchumba wako, kuna siku hatakuwepo. Hiyo ndio siku ambayo anakuambia Yesu, lakini sasa. Lakini sasa labda niwasaidie kipindi hiki kwa kipindi gani? Ni kipindi Yesu sasa anawaaga, anataka kuondoka. Ni mwishoni Yesu anataka kuondoka. Mwishoni kabisa. Maana ukienda kwenye sura 22 zimebaki sura 2 hapo kumaliza kitabu cha Luka. Anawaambia nao naondoka. Mliishio chochote? Hapana. But now kila mtu awe na akiba. Huu kimya huu. Mshike mwenzako mkono mwambie, hey, favor haiji kila siku. Kuzawadiwa hakupo kila siku. Kupewa sio kila siku. Lakini sasa angalia akiba yako. So Yesu yule yule aliyesema msiweke hazina. Yesu yule yule aliyesema msitunze mamifuko. Yesu yule yule aliyesema msibebe pesa. Siku moja akamwambia lakini sasa. Mimi kulikuwa na makatazo ya aina mbili. Katazo la kwanza ilikuwa ni katazo linganifu la thamani. Katazo la pili ilikuwa ni katazo la nini? La muda. Lakini sio forever.
Na usichukue kama doctrine ukawafundisha watu usiweke hazina duniani. No, wakati Yesu anasema lakini sasa mikoba yenu iwe na kitu. Kama unanielewa ungesema amina. Kama unanielewa ungesema endelea. Hebu tuangalie kitu kingine. Kuna wakati Mungu akitaka kukubariki huwa anaangalia kama una akiba. Wakati mwingine Mungu akitaka kukubariki huwa anaangalia kama una nini. Maandiko mengine anasema hivi, aliye nacho ataongezewa, asiye nacho hata hicho anachodhani kuwa nacho atanyang'anywa. Kuna kipindi kanuni huwa inafanya kazi. Kuna wakati Mungu anatuma baraka ije kwenye akiba yako. Let's go. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 8. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako. Ghala ni nini? Akiba au akaunti. Kwa leo. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayetia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Sasa angalia katika baraka anazozigawa. Kuna baraka inayoenda katika unachotia nini? Mkono. Lakini kuna baraka Mungu anaituma kwenye ghala zako. Baadhi ya baraka hamtazipata kwa sababu hata akaunti huna. So hii ni baraka inayoenda kwenye akiba ulionayo. So Mungu huwa anaibariki akiba. I declare. Yoyote aliye na akiba hata kama ni ndogo, Bwana amuru baraka kwa hiyo akiba. Wanapokea wachache. Bwana amuru baraka. Pande huu umeamka. Bwana amuru hiyo baraka kwa hiyo akiba. Bwana atume baraka kwa hiyo akiba. Bwana atume baraka kwa hiyo akiba. Bwana atume baraka kwa hiyo akiba. Mwambie mwenzako unayo. Wewe unanitazama kwa njia ya TV, kwa njia ya mtandao, unayo. Bwana anatuma nao. Ninapomuomba Mungu nao anatuma baraka. Hiyo akiba yako iongezeke. Hiyo akiba yako ilindwe. Akiba ya kwenye, baraka ya kwenye akiba wakati mwingine sio kuiongeza akiba, ni kuisecure. Hallelujah. Now, Mithali 13:22. Mithali 13:22. Mtu mwema, maandiko yanasema, mtu mwema huwaachia wana wa wanaye urithi. Nimekuambia neno urithi ni mojawapo ya tafsiri za nini? Akiba. Mtu mwema huwaachia wana wa wanaye urithi, na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Maana Mungu anataka afike level hadi mali za wakosaji ziwe akiba kwako. Biblia inasema kuna akiba inatakiwa ije kwako. Lakini lazima ufike eneo la kuwa mwema, uwe na mentality na mikakati ya kuacha mali kwa watoto na watoto wa watoto wako. Kwa lugha nyingine, wajukuu. Jambo fulani wakati nalizungumza, wakati natoa utambulisho wa somo hili siku ya Jumapili, nilisema hivi, Biblia inakuligadi kama mtu mwema utakapokuwa na uwezo wa kuweka mikakati ya wajukuu. Swala mikakati ya wajukuu iko mbali. Wewe mwenyewe mikakati juu yako mwenyewe inatosha. Shika mwenzako mkono muulize. Leo tunataka tuongee vitu deep. Mwambie mwenzako kwa kumwangalia usoni. Mwambie hey, kwanza usijifanye unataka kufa haraka. Acha upumbavu huo. Acha ujinga huo. Utaishi. Unatakiwa uandae mali hadi za wajukuu. Shida yangu kwako ni moja. Wewe mwenyewe zinakutosha? Now, Biblia inasema ili uwe mwema, kigezo cha mtu mwema. I don't know kama umeona hilo andiko. Lazima afike level ya kuachia mali wajukuu. My question is, utawachia nyumba ya kupanga? Ni yako. Listen, najua mwandiki notes mnainama, niangalie mimi. Utawachia hiyo nini? Wanahitaji vikoba. Utawachia mchezo. Listen, tunaongea vitu deep hapa, tunasaidiana. Shika mwenzako mkono mwambie, hey, changamka. Kwa taarifa yako, umri unaenda. Ni huko kujichubua kuna kudanganya kwamba umri bado. Ila umri unaenda, hauko kama zamani. Acha kujidanganya, umri unaenda. Biblia inasema unatakiwa siku unaondoka duniani. Neno kuachia maana yake ni siku utakapokufa. Uondoke duniani wakati mirathi yako sio ya watoto tu, na wajukuu. Yaani unaandika mirathi ya wajukuu hata kabla hawajaja. Unaandika mjukuu namba 1 mpaka mjukuu namba 24. Pokea. Mwambie mwenzako utawaachia nini? Tuongee serious. Hili swala naloongea najua linamsaidia mtu. Mwambie sikioni utawaachia nini wajukuu? Mwambie achana na wajukuu. Hao wana unawaachia nini?
Achana na wana, wewe mwenyewe una nini? Hiyo ndo level ya mtu mwema kibiblia, kwamba lazima aache akiba. Tena Mungu akikupenda sana, hadi mali za watu waovu Mungu anazitengeneza kuwa akiba yako wewe mwenyewe. Can you receive somebody? So ukitaka ujue wewe ni mbaya au mzuri, kuna vipimo vingi. Kuna kipimo kinaitwa kipimo cha matendo ya haki au kipimo cha matendo ya utakatifu. Hii ndio kipimo cha walokole wanachokiangalia peke yake. Lakini leo nakuletea kipimo kingine cha mtu mwema. Kipimo cha mtu mwema lazima awe na uwezo wa kuweka mali mpaka kwa wajukuu. Mtu asiyeweka mali, ukitoa neno mtu mwema kwa lugha nzuri ya Kiingereza ni you are a wicked, kama sio mwema. A wicked man, a wicked woman. Na mimi ninavyokijua hamna mbingu ya a wicked person. Ona jinsi ulivyo selfish. Hata ukiamua sasa hivi ukijifikiria is only you. So unasema unatakiwa uweke akiba. Unatakiwa uweke akiba ya mali. Na unapozungumza akiba hapa, uwe mentality yako isiwaze hela tu. Akiba ni pamoja na mali. Mali, akiba ni akiba ya mali na fedha kwa ujumla. Mwambie mwenzako, leo ukihitaji wape watu wanao kitu, muulize. Asijifanye nao, wapo sehemu na hakika. Mwambie mwenzako, leo ukitakiwa wape wanao kitu, utauza nini? Oh, mimi sina watoto. Unao, uliwakataa au uliwatoa? Kata hivyo viwili. Na tatizo lililokufanya ufanye hivyo mmoja wapo ni hela. Leo tunaambiana ukweli hapa. Mnanisikia? Mwambie mwenzako mtikise, hey, mtu mwema anatengeneza urithi wa wajukuu. Mtu mbaya mwenye roho mbaya anawaachia wanaye madeni na wajukuu anawaachia kesi mahakamani. So Biblia inaangalia maisha katika upana huu kwamba ishi uishivyo, weka nini? Akiba. Tena sio yako tu, ya wajukuu. Ndio kiwango cha Biblia. Nataka leo ubadilishe mentality. Wengine mlikuwa mmeishia kwa wana. Wengi hata mlikuwa mnafahamu ni kwa watoto. Biblia, kama we ni Mkristo na unaifuata Biblia, anza kuwaza wajukuu. Nimekuambia hata kama hawapo, wape herufi A mpaka M wajukuu. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, sitaingia sana kwenye story hiyo. Nikamwambia, do you think hao Waarabu au watu wakubwa wanafanya mikataba kwa ajili yao? Hawafanyi mkataba wote sasa hivi kwa ajili yao. Wanafanya kwa ajili ya vizazi. Hizo hela wanazo hawahitaji kwanza. Wanataka za nini? Mentality ya mzungu, wewe nipige kidogo hapa. Mentality ya mzungu, mentality hata watu nchi za Kiarabu sasa hivi kubwa, mentality hata wa China sasa hivi hawawazii maisha yao for now. Wanawazia maisha ya vizazi. Afrika ni contrary, tunawazia maisha yetu for now. Afrika. Na hii ni mentality mbovu na imeanzia hata kanisani na inaenda hadi kwenye siasa. Afrika tunajiwazia sisi, sio kizazi kijacho. Unaweza kutengeneza jina hapa, uwe maarufu hapa, wakuona una hiki hapa, sio kizazi. Tuna uselfish wa kiwango cha juu ambacho andiko hilo linatukemea kwamba tunapofanya mambo yetu, tunapoingia kwenye vitu vingi, tuangalie kizazi. Neno wajukuu inawakilisha kizazi kijacho ambacho hakijaonekana, ni generation ijayo. Na acheni kujidanganya hapa. Mimi siwezi kunyamazia ujinga kwa sababu hasira zimekaa. Ngoja nipunguze. Acheni kujidanganya. Mchina hawezi kutengeneza simu akaileta Afrika the same akapeleka Ulaya. Simu ya Mchina ya Ulaya na Afrika hazifanani. Acheni kujidanganya hapa. Na najaribu kutumia neno Mchina ili nitumie safsida. Chochote kinachotokea cha watu wa mashariki ya mbali wakakaa mezani na Marekani, wakakaa mezani na wapi? Na Ulaya, hakifanani na nyie. Acheni kudanganyana hapa. Hakifanani, mnachangilia vitu vya kipumbavu, vya kitahira. Na wengine mmo humu. Eti na wewe ni ka agent ka chini chini ka sehemu fulani. Una akili. Una akili. Agent wa nini? Una akili. Kwa sababu ungekuwa na akili ungetetea vizazi vijavyo. Una support ujinga tu. Una akili. Mtu mwema uangalie kizazi kijacho. Anaweka akiba. Atatunza wanyama, atatunza maji, atatunza vyanzo vyote kwa ajili ya vizazi vijavyo. So hii kitu inatakiwa ihubiriwe, ianzie kwetu. Unapo kabla kufanya jambo lolote waza, linamuaffectije mjukuu wangu? Inamuaffect positively au negatively? Huu ni uselfish, ubinafsi wa kiwango cha degree ambao unajiwazia wewe tu.
Na ni maisha yetu hata sasa hivi kila siku. Unafuja mali, unafanya kila kitu, unahonga hela zote, unafanya kila kitu, hauwazi mbele. Leo tuna watu wengi ambao walikuwa na majina makubwa, iwe ni serikalini, iwe ni wapi, watoto wao leo hapo mjiani hapo wanatia huruma, jina lifanane na baba yao. Kwa nini baba yao alijiangalia yeye peke yake? Hakuna hata shamba lenye jina baba yake. What an error. Why? Waafrika wengi tuna mentality za sisi. Mtu mwema huangalia hadi wajukuu. Anawaachia nakufa kesho. Generation inaondoka. Ile ijayo itakuta nini? Hapo ndio ujinga ujinga hapa. Na sio kila kitu uunge mkono ili uonekane mwema. Unaunga mkono kila kitu. Kaa hapo umebunda. Itaonekana una hekima. Una hekima, una kima ndani ya moyo wako. Mwenye hekima huongea ukweli. Una hekima yote. Mtu mwema uangalia wajukuu. Miaka 2000 ijayo, miaka 1000 ijayo, miaka 200 ijayo. Huyo ndo mtu mwema. Ndio maana hata wangekuja wana sasa wangapi dunia hii, Tanzania hii, niseme Tanzania hii, my best ni Nyerere. Hayupo. That's my best politician. Do you think alikuwa hajasoma? Alisoma nje yule. Very educated. Why alipuliza vitu vyetu? Alitaka tufaidi. Alafu mnakuja kuja na upumbavu pumbavu hapa, mnajifahamu mnajua. Ubinafsi tu, pumbavu tu, ubinafsi tu. Pigie makofi Nyerere hata kama yupo. Tena mpigie. Leo wajukuu wa Nyerere tunafaidi. If you think what you are doing is equal to America, is equal, unatolea mfano wa America. Nimekupa mfano mdogo. Wale wafanyabiashara mnaenda China mtaniambia. Simu anazopeleka China, Ulaya na Amerika ni sawa sana za kwetu. The same, hata mambo yale, hata zile karatasi hazifanani. Take it from me. Tuendelee kwa sababu ndo akili yenu ya kutoweka akiba. Nitawagonga hapo mpaka akiba zije. Nyanyua mkono sema mtu mwema huwawekea wajukuu akiba ya urithi. Mtu mbaya hujiangalia mwenyewe. Mfano wa kuweka akiba katika Biblia, mfano wa watu walioweka akiba, tuangalie mfano miwili pekee yake kwa sababu ya muda. Mfano wa watu walioweka akiba katika Biblia. Aya bakaso. Watumishi wa Mungu, na kama utaona watumishi wa Mungu wakijihangaisha na akiba, who are you? Mfano watu walioweka akiba. Mfano watu walioweka akiba. Wa kwanza ni Yusufu. Yusufu, na ndio maana leo tuna kikundi kanisani humu kinaitwa Yusufu au the Joseph. Ni watu wa kusanya akiba. Ndo kazi ya Yusufu. Yusufu alikuwa na akili sana. Na Mungu akupe akili kama Joseph. Nasema Mungu akupe akili kama Joseph. Mungu alimuonyesha ya kwamba dunia itakuja kuwa na nini? Itakuja kuwa na njaa. Na alipomuonyesha dunia itakuja kuwa na njaa, akaagiza ukulima wa kiwango cha juu. Akaagiza ukulima. Lakini Yusufu kuna kitu alikifanya. Sijui alitumia strategy gani. Ukisoma Biblia leo utashangaa. Biblia inasema akukusanya tu mazao, alikusanya na hela yote ya nchi nzima. Sijui alifanyaje huyu jamaa. I will show you. Najua unaongea habari za Yusufu. Yusufu akasema walime miaka 7, walime miaka 7 ya neema. Yusufu alikusanya mazao na hela yote ya nchi. Maandiko yanasema wananchi walikuja kushtuka ta hela yote anayo Yusufu. Biblia inasema wakaandamana, wakaenda kwa Yusufu wakasema Yusufu na hela yote. Na Yusufu ni man of God. Yusufu ni mtumishi wa Mungu. Aliyempa maono ni Mungu. Na Mungu leo akupe maono haya, kusanya pesa. Na angalia kitabu cha Mwanzo sura ile 47 mstari wa 14. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani. Huyu jamaa alikuwa anafanyaje? Kwa nafaka walioinunua, Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao, akaficha. Kumbuka kipindi kile palikuwa pajawa na shida ya Farao. Yusufu alikuwa rafiki yake na Farao. Baada ya kuota ndoto nzuri akawa rafiki wa Farao, akamfanya waziri mkuu. Waziri mkuu akamwambia Yusufu, tunafanyaje? Akamwambia ni vitu viwili. Tutalima mazao, tutakusanya mazao na hela. Utafanyaje? Akamwambia niachie mimi. Niwekeni hivi. Joseph collected all the money that was to be found in Egypt and Canaan in payment for the grain they were buying, and they brought it to Pharaoh's palace. Kwa jamaa alitumia triki hapa. Akakusanya hela yote alafu akanunua Chakula kahifadhi. Lakini bado mpaka sasa hivi sijui alikusanyaje ile hela. Biblia yetu iko wazi. Biblia inachokisema alikusanya hela yote. Yote iliyokuwa inapatikana Misri na Egypt na Kanani. Alipokusanya hela yote akanunua mazao yote yaliyoko. Afa kahifadhi kwenye nyumba ya Farao. Afa akakaa. Afu dunia nzima ikawa na njaa. Wakawa wanakuja kwa Yusufu. Ukimwongelesha vizuri umeishi. Watu wanaokudharau leo, ngoja nikusaidie, hawatakudharau kipindi wameishiwa. Na kuhakikishia, anayekutesa leo wewe kusanya akiba. Pande huu jamani. Anayekuangalia vibaya leo kusanya akiba. Hata kuangalia vibaya kipindi cha baa njaa. Wajanja hawaangalii competition ya maisha sasa hivi. Wajanja wanaangalia miaka 5 ijayo. Wajanja wanaangalia miaka 10 ijayo. Mungu akupe jicho la kuangalia mbele. Acha kukompete kuvaa na mtu, kwa sababu una compete unaharibu hela yako. Weka hiyo pesa ambayo ungeshindana kwenye mavazi. Weka hiyo pesa ambayo ungeshindana kwenye magari. Naongea na watu kweli hapa. So wakati nchi ina chakula, huyu ana chakula, huyu ana chakula, Yusufu akafanya tofauti. Akawa anachukua vyakula vyao anahifadhi. Wao wanamuona mjinga. Kipindi dunia ina njaa, anawaambia, nao nionyesheni chakula chenu kiko wapi? You are busy competing. Unataka uwe na nyumba kama yule. Unataka kufanya jambo kama lile. Una compete na familia fulani. Acha utaila. Wakati watu wanafanya mambo hayo, wewe jikusanyie mahali. Kipindi cha uhitaji watakutafuta wewe. Wanapokea wachache, watakutafuta wewe. So Yusufu, kitu cha kwanza kukusanya hela yote. Mimi sijui alitumia ujanja gani, Biblia haituambii. Lakini Biblia inasema kila hela iliyopatikana Misri akaichukua. Na kila pesa iliyopatikana wapi? Kanani alichukua. Alafu akaitumia kufanya kununua chakula. Alafu akanyang'anya hela yote, alafu akanyang'anya mazao yote. Wakabaki hawana hela na hawana chakula. Vyote viko kwa nani? Yusufu. Wewe je, unakusanya nini? Yaani wewe kwa umri wako unakung'ang'ana kuwa na aina na kuwa na aina 15 za viatu 20. Wewe kwa akili yako ulipofika sasa hivi ni pa kukimbizana na aina za gauni. Uko sawa kweli hapa? Wewe ni kukimbizana na aina za magari kwa sasa kwa uchumi wako. Uko sawa? Wewe unakupanga safari kwenda kutembea sehemu, kukaa siku 4 3 kwa hela ya mkopo na akili ili uposti watu waone. Uko sawa? So wakati watu wanaona, kwa sababu Yusufu ndiye anajua majira. Watu wanasema, hey, mimi nimelima, kila mtu alikuwa amelima, kila mtu amelima, kila mtu amelima. Yusufu kwanza alikuwa shatangulia kuchukua hela. Afa akachukua mazao yao. Kwa hiyo akajikuta anawapa hela na afa na chakula. So kwa lugha nyingine amesha control pesa na amesha control mazao. Kwa hiyo ni kumsikiliza yeye. Angalia mstari wa 15 walivyomfuata. Ona walivyomfuata. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri. Fedha zimefanya zimeisha, zimeenda kwa nani? Pesa zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanani, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula. Kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Si jamaa alichukuaje hela? Hawana chakula na hawana hela. Lakini swali langu, viko kwa nani? Man of God Joseph. Wakati dunia inahangaika, Yusufu anakisha kanisa. Kanisa liwe na akiba. Hawanisikie. Kanisa liwe na akiba. Kanisa liwe na akiba. Sasa nimeanza kuelewa kitabu cha Malaki kiliposema leteni zaka pawepo na chakula nyumbani. Nimeanza kuelewa nao. So watu watakapohangaika, ifike eneo unakuta sisi ndio itakiwa wakati mwingine tusaidie jamii inayolia. Hatuna kitu humu ndani. Hakuna hazina. Kama uko hai nyanyua mkono nione. Yusuf, mtu mwingine anaitwa Joash, Wafalme wa Pili 12:4, anzia mstari wa pili. Yoashi akafanya yaliyo mema machoni pa Bwana siku zake zote za Yehoyada kuhani alizomfundisha. 3. Ila mahali pa juu hapakuondolewa, watu wakaendelea kutoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu. Yoashi akawaambia makuhani, fedha yote ya vitu vitakatifu vilivyoletwa nyumbani mwa Bwana, fedha ya matumizi, fedha ya watu kadi walivyoandikiwa kila mtu, na fedha yote iliyotolewa kama mtu yoyote aonavyo moyoni mwake kuileta nyumbani mwa Bwana. Now Yoashi baadaye alikuja akakengeuka, Akaharibu hii hazina, lakini mwanzo kila pesa alikuwa amekusanya ameweka wapi? Nyumbani mwa Bwana. Achana ile pati yake mbovu aliyokengeuka. Lakini Biblia inajaribu kumention fedha aliyoleta. Kuna fedha, rudisha hapo. Kuna fedha ya matumizi, fedha ya watu kadri ilivyoandikiwa kila mtu, fedha yote iliyoletwa kama mtu yote alivyotaka, maana yake sadaka ya hiari alikuwa amekusanya nyumbani mwa Bwana. Joash, man of God. Muulize mwenzako, wewe pesa yako umeikusanya, umeitapanya.